Sahibu yako wa ndani akiwa na tabia mbovu chafu, na wewe utakuwa na tabia mbovu chafu. Kila mtu anakuwa katika ada, katika mfumo au katika tabia ya rafiki yake wa ndani. Mpaka mshairi wa Kiarabu akasema, anil mar'i la tasal wasal an qarinihi fa kullu qarinin bil muqarini yaqtadi. Ahsante. Mshairi ametumia tamko la qarin. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametumia tamko la khalil. Qarin ni yule sahibi ambaye huachani naye, mko naye hivi. Khalil ni yule sahibu ambaye ni wa ndani, kwa hivyo vile vile uko naye hivi. Sasa ukitaka kujua tabia ya Ali, muangalie sahibu yake Ali wa ndani nani. Sahibu yake Ali wa ndani ni Muhammad. Sasa huyo Muhammad yukoje? Sasa vile utakavyomwona Muhammad ndivyo atakavyokuwa Ali kitabia, kimwenendo, kiada, ndivyo utawaona wako pamoja, wameshikana. Kwa sababu ya ile mukarana, yani kuwa mtu yuko karibu mno na mwenzake kuna athiri. Kuna athiri. Sasa akiwa huyu ana tabia nzuri, na huyu atakuwa na tabia nzuri. Sahibu yako wa ndani akiwa na tabia mbovu chafu, na wewe utakuwa na tabia mbovu chafu. Sahibu yako wa ndani ikiwa mdomo wake ni mchafu, na wewe utakuwa ni mdomo mchafu. Ulikuwa hujui kutukana na wala hujui matusi, lakini ukaja ukashikana na bwana mmoja akawa ni sahibu yako mkubwa, waingia naye, watoka naye, wasimama naye, wakaa naye, asubuhi na jioni maonekana pamoja, maneno yake machafu na matusi yake yote utayahifadhi. Itakuwa sasa ile matusi kama mamkuzi, kama vile yeye anavyotukana kama mamkuzi. Ndio athari ya ukuruba wa mtu kuwa karibu na mwenzake mno. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuambia, falyanzur ahadukum man yukhalil, kwa hivyo mmoja wenu aangalie nani ambaye ndiye rafiki wake wa ndani, maana anakuathiri kitabia.